Asante sana waheshimiwa, tuendelee na mambo ya ndani sasa. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum.
Je, ni lini serikali itatenga bajeti kwa ajili ya kuwajengea nyumba askari polisi wa Pemba ili kuwaondolea adha ya makazi askari hao? Swali hilo linapatiwa majibu na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa nyumba za kuishi askari Pemba hazitoshi na kama ilivyo katika maeneo mengine nchini, na hivyo kusababisha adha kwa askari wetu. Serikali itatenga bajeti katika mwaka ujao wa fedha ili kujenga nyumba za askari wa Zanzibar, hususan Pemba ambako Mheshimiwa mbunge ameuliza, ili kuwaondolea adha wanazozipata kutokana na kutokuwa na nyumba za kutosha.
Majibu mazuri sana, mafupi, precise, concise. Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza napenda kuishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kusikia kilio cha askari wetu wa Tanzania wakiwemo askari wa kule Pemba kwa kuwatengea bajeti 2018 na bajeti ya 2018-19 kuwatengea bajeti ya kuwajengea nyumba. Naomba kuishukuru sana serikali yangu. Swali lipo hapa. Kwa kuwa serikali imekiri na kukubali kwamba na kuweka ahadi kwamba itatenga bajeti hiyo ya kuwajengea askari nyumba, askari wa Zanzibar. Je, Mheshimiwa Waziri, utakubaliana nami kwamba bajeti hiyo ikitengwa na nyumba hizo zitakapoanza kujengwa, kipaumbele kipewe kwa askari wetu wa mkoa wa Kusini Pemba? Asante sana.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Faida Bakari. Kwa kweli Faida Bakari ni balozi wa askari wote hapa nchini kwa kuwasemea vizuri sana kuhusu mahitaji yanayowahusu kwenye mahitaji yao, na waheshimiwa wengine ambao wanakuwepo kwenye kamati ya inayosimamia mambo ya ndani akiwemo Masudi. Niseme tu kwamba nakubaliana, tutaweka kipaumbele hicho cha askari walioko Pemba, na mimi nilishafika, kwa kweli mazingira yao ni magumu ya kufanyia kazi kwa kukosa nyumba.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Waheshimiwa, muda bado na maswali mawili. Bado tuko wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi. Swali la Mheshimiwa Zubeda Hassani Sakuru, mbunge wa viti maalum.
Hivi sasa kumekuwa na wimbi la matukio ya ukamataji wa wahamiaji haramu kwa wingi hapa nchini. Je, serikali inatoa kauli gani juu ya ongezeko la matukio hayo? Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zubeda Sakuru, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia idara ya uhamiaji imekuwa ikiendelea na mapambano dhidi ya wahamiaji haramu na kuwachukulia hatua za kisheria ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Katika kupambana na wahamiaji haramu, idara ya uhamiaji imechukua hatua zifuatazo. Moja ni kuendesha doria na misako mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya hapa nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ambapo katika mwaka 2016-17 jumla ya watuhumiwa 9,581 wa wahamiaji haramu walikamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini la pili, serikali imeendelea kuimarisha vitendea kazi kama vile magari na kupanua wigo wa watumishi ili kuweza kudhibiti mipaka mingi iliyopo na kutoa elimu kwa ujumla juu ya madhara ya kuhifadhi wahamiaji haramu na kupambana na mitandao ya wasafirishaji wa binadamu. Mheshimiwa Spika, kauli ya serikali ni kuendelea kuimarisha ulinzi wa mipaka na serikali inaagiza wageni wote wanaoingia nchini wafuate sheria za nchi na wale ambao hawatafuata sheria hizo watachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na wale wanaojihusisha na usafirishaji na wale wanaowaficha wahamiaji haramu kuacha tabia hizo, kwa sababu serikali itachukua hatua kali punde watakapojidhihirisha kwamba kuna watu wamefanya vitendo hivyo.
Mheshimiwa Sakuru, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Januari mwaka jana 2016, wizara ilitangaza kufanya msako mkali kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya wahamiaji haramu, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba wimbi la ongezeko la wahamiaji haramu limeendelea, na mwezi Mei mwaka huu 2017 mkoani Ruvuma, wilaya ya Mbinga, katika kata ya Kigonsera, takriban wahamiaji haramu 8 walikutwa wametupwa miili yao katika kijiji hicho. Nataka kujua kauli ya serikali, msako huu umeishia wapi? Lakini pili, kumekuwa na changamoto kubwa ya vitendea kazi hasa katika mikoa na ofisi ambazo ziko mipakani. Serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba mikoa hii ambayo iko mipakani inapewa vitendea kazi? Asante.
Majibu ya swali la Mheshimiwa Sakuru, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Spika, ni mshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuileta hoja hiyo, na kwa kupitia swali hili niwaelezee tu waheshimiwa wabunge kwamba hapa kuna mambo mawili. Kwanza kuna wapitaji haramu na kuna wahamiaji haramu. Ya hili la wapitaji haramu ndio ambalo tumekuwa tukikutana na adha kama hii aliyoisema, kwa sababu wanabebwa kwenye malori na wakishabebwa kwenye malori wanasafoketi, wanakosa hewa, wanakosa chakula na hata wanafikia hatua hiyo wengine kupoteza maisha na kutupwa. Jeshi la polisi pamoja na magereza wamehangaika sana kwa vigezo tu vya kiubinadamu. Mara kwa mara wanawakamata, wanawakuta wakiwa wameshatupwa, hawana nguvu, hata wanawatafutia huduma za kwanza ikiwepo hospitali na kuwapikia chakula. Lakini kubwa tunalofanya kama tulivyopitisha jana kwenye itifaki ile, tunahangaika namna ya kuanza kukabiliana na hawa watu kuanzia kwenye mipaka wanakotoka, hasa kwa hawa wa upande wa wapitaji haramu, lakini pia na kuwa na sheria zinazowiana. Jambo linalotusumbua kwa sasa ni kwamba sisi tunahangaika kukabiliana nao kwenye nchi yetu, lakini unakuta wameshasaidiwa kupita kuanzia wanakotoka katika hizo nchi zingine walizozipita, ikiwemo majirani zetu wa Kenya. Lakini pia na baada ya kuwa wamemaliza Tanzania, kwingine wanakokwenda wanakuwa wanapita katika mazingira ambayo katika nchi hizo wanaruhusu. Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo tunapambana kuhakikisha tunaziba mianya hiyo kwa utaratibu wa kushirikiana, lakini pia na kisheria, sheria zinazowiana. Lakini hili la wahamiaji haramu ambao wamekuwa wakiwa wamekusudia kuja kwenye nchi yetu, tumetoa rai kwa wananchi wote pamoja na viongozi wa kuanzia ngazi za matawi na vijiji kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano kuhakikisha wanafichua pale wahamiaji haramu walipo na muda wote, si tu pale ambapo wanaona kuna maslahi yao yameguswa. Na tunaongea na wenzetu wa TAMISEMI, tunataka kuangalia uwezekano ule mfumo uliokuwa unaotumika na Chama cha Mapinduzi wa kuwa na balozi anayeshughulikia nyumba 10, ndio uwe utaratibu ambao viongozi wetu wa mitaa wale wa serikali za vijiji wanaounda serikali ya vijiji wapatikane kwa kuwakilisha mitaa, badala ya sasa hivi ambavyo wanachaguliwa wanaweza wakatoka mtaa mmoja na wakawakilisha kijiji kizima.